Ukienda ELDOWAS kununua maji na tank, maji lita 6,000 ni 800. Hata wewe mwenye unatumia resident haiwezi fika 800 kwa nyumba yako. So inakuwaje una charge mtu akinunua maji ELDOWAS na tank 800 shillings, 6,000 liters, alafu kwa nyumba unampiga 300 times? Haiwezekani, na sisi tumesema tutapigana na tutaendelea kupigana mpaka mwisho, mpaka tukae chini tuelewane.
Ikiwa Bwana Rais ameamua kuweka SHA na kujitolea kulipia watu milioni 2 wale wasiojiweza, na SHA ni shilingi 300 na 400. Leo anyamaze kimya. Wakazi wa Eldoret tunadhulumiwa kutoka kwa asilimia 33 mpaka asilimia 300. Hili ni jambo ambalo kwamba halitowezekana.
Bwana Gavana anajiita koti moja. Kama koti ni moja, si nataka ioshwe. Najua kama koti ingekuwa mingi angesema waje nibadilishe, lakini kama koti ni moja, si inakuwa chafu na inataka kuoshwa. Itaoshwaje kama bili ya maji iko juu?
Nimepata kupewa instructions ya kuweza kuappeal kwa sababu hawakubaliani na yale ambayo hakimu aliweza kuamua. So cha msingi ya kwanza ni tunaweka ile application ya stay of execution ili tuweze kusimamisha zile tariffs ambazo zinakandamiza wakazi wa Uasin Gishu. And then from there tutaona vile ambavyo tutaweza kuendelea na appeal hii.
Namna gani itafikia? Naona watu wa media wamekuja. Kikalenjin inasema vitu vitatu watu hawakatazwi. Wangu huyo, kwa nini tusiwa?
Hata kabla hatujapata pesa ya kutosha, I'm sure the response.
Watu ya Huruma na Mwanza wameumia sana, na tumejaribu ELDOWAS imeshindikana.
Unaweza mshikia? Uko sure atakuwa na shida.
Ojo.